Katika Ufunuo 12:5, yule mwanamke akazaa mtoto mwanaume atakayetawala mataifa yote, ndiye anayetawala mpaka sasa kwa fimbo yake ya chuma. Lakini huyo mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Yesu amechukuliwa na kupelekwa katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza kazi aliyotumwa na Mungu. Ukisoma katika Ufunuo 12 mstari wa 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali ili apate kutunzwa huko kwa muda wa siku 1260. Tunapozungumza habari ya siku 1260, tunazungumza habari ya miaka mitatu na nusu kati ya ile miaka 7 ambayo yule mpinga Kristo atajiinua duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri? Tunazungumza hapa, tuzungumzi toka Yesu amezaliwa. Tunazungumza kipindi ambacho shetani au mpinga Kristo atakuwa amejiinua na amekwisha kujitangaza, ile miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anaposema yule mwanamke akakimbilia nyikani, anazungumza habari ya taifa la Israeli ambalo sasa limezaa wengi, maana mimi na wewe, haleluya, sisi ni Waisraeli kwa jinsi ya kiroho na imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimwili sisi ni mataifa, maana tumefanyika kuwa uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani na kushiriki baraka na ahadi zote za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mtume Paulo anasema hakuna Myunani, haleluya, wala Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yesu Kristo wote tumepewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Tunapokuja mahali hapa sasa, ndipo tunalitaja taifa hili la Israeli limezaa watoto wengi kupitia huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliomwamini walipewa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tumepewa kuwa wana wa Mungu. Lakini inaposema yule mwanamke akakimbilia nyikani, tunazungumza kipindi cha mwisho wa dunia sasa, miaka ile ambayo adui mpinga Kristo amekwisha kujiinua. Kanisa litatunzwaje kipindi hiki? Waliookoka watatunzwaje? Watakatifu watatunzwaje? Nyika ni kama sehemu ambayo Mungu anawatunza na kuwalinda watakatifu wasiguswe na huyu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemtayarishia mahali ili apate kutunzwa huko kwa muda wa siku 1260. Kipindi hiki ambacho mpinga Kristo atajiinua, kanisa litakuwa linalindwa. Wanaomwamini Yesu watakuwa wanalindwa. Watoto wa Israeli, Bwana Yesu asifiwe, ambao ni mimi na wewe, watalindwa. Nyika ni kama sehemu ambayo watu wamelindwa na kutunzwa. Unaweza ukajiuliza, mtumishi, mbona umetungatunga maneno hayo? Bwana Yesu asifiwe. Sijatunga, ninakuonyesha maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Soma 12 Ufunuo mstari wa 14, anazungumza habari ya nyika. Anasema, lakini huyo mwanamke akapewa mabawa mawili ya tai mkubwa kusudi aweze kuruka mpaka mahali palipotayarishwa kwa ajili yake huko nyikani, ambako atatunzwa kwa wakati na nyakati na nusu wakati, ambako yule joka hawezi kufika. Kwa hiyo kule Yesu asifiwe, ambako nyoka hataweza kumgusa. Utunzaji au ulinzi wake ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ulinzi wa kiroho, sio kwamba tutachukuliwa tutapelekwa nyikani. Hapana, yani ni lugha ya kinabii ya kwamba watoto wa Mungu hawataguswa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie baadhi ya maneno ambayo yataendelea kukufungua na kuelewa vizuri. Ukisoma katika Yohana 17 mstari wa 15, mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Tutaendelea kuwepo duniani, lakini tutalindwa na yule mwovu, hatatugusa. Wale walio watakatifu hawataguswa na yule mpinga Kristo, na kipindi kile dunia itakapokuwa inapitia katika mapigo mazito. Soma Danieli, nimeiweka hapo 12 mstari ule wa kwanza hata ule mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa wakati wa taabu, mfano wake haujakuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Ina maana ni kipindi cha mwisho sasa, tunaenda bye bye, watakatifu tunaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi mpendwa, kwanza jitahidi jina lako, haleluya, liandikwe. Yaani pambana unavyoweza kupambana. Mimi mwenzenu na mimi napambana. Bwana Yesu asifiwe. Jina lisomeke. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa siku hizi wanasema jina lisomeke, ya kwamba liko kwenye kitabu cha uzima. Yaani ukishakuwa na jina lako linasomeka tu, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, hakuna shida. Anasema katika Danieli 12:3, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Maarifa unayoona haya yameletwa ili kuwafanya watu waanze kwenda huku na huku, watoke kwenye kusudi la Bwana. Teknolojia hii unayoiona, Bwana Yesu asifiwe, haya yote ndio maarifa yaliyoongezeka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini, usipende dunia na mambo yaliyopo duniani, maana anayependa dunia kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Moja kati ya malaika ambao watatumika kuwalinda watakatifu wa Mungu watakapokuwa nyikani, wakitunzwa na Bwana kwa wakati na nusu wakati, Bwana Yesu asifiwe, ni Mikaeli mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Atasimama kuwalinda. Mtakatifu atalindwa kwa namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vita vya kiroho. Yaani, umewahi kumuona Stefano? Stefano analindwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapiga mawe, lakini anasema Bwana, ninaiona mbingu imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio kwanza wananisukumia kwenda mbinguni, hawajui watendao. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui watendao. Wenyewe wanaposikia ndio kwanza wanapiga. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wanaweza wakakuua, lakini roho yako haitapotea, ili mradi jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Roho yako italindwa, hautakuja kumkana Yesu hata dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Watakata miguu, watapiga mawe kama kina Stefano, lakini anasema tu wasamehe, hawajui walitendalo. Wangekuwa wanajua walitendalo ndio kwanza wangetubu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni walinzi wa imani ulioisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwashikilia watakatifu wasije wakaiacha imani, na hawataiacha. Haijalishi majaribu gani yatakuwepo, haijalishi mapito gani. Na ndio maana mimi ninaendelea kupata tahadhari sana. Ninaogopa sana napomwona mlokole ni mwepesi kuanguka katika dhambi. Nataka nikwambie ni dalili mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ni dalili mbaya ni kwa sababu watakatifu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima hawaanguki kwenye dhambi kizembe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumemwona Daniel, tumemwona Shadrach, Meshach na Abednego, walitishiwa mpaka tanuru la moto. Hao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wanasema unatutishia tanuru tu, wewe tuchome. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashindwa kuelewa leo kuna wanasiasa wana imani na siasa kuliko Wakristo katika Yesu Kristo. Yaani kuna wanasiasa wanasema wewe hata ukituua sisi damu yetu itakuwa ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasiasa. Lakini leo yuko mlokole mmoja, Bwana Yesu asifiwe, anaanguka kwenye dhambi. Wewe nataka nikuulize, jina lako kweli wewe limeandikwa kwenye kitabu cha uzima kweli? Limeandikwa kweli? Yaani iwe kirahisi rahisi tu, kwa sababu tunaposema mnyama hajaanza kazi leo. Wale tuliokuwepo toka tumeanza, ameanza toka enzi za Ashuru na Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Na Ashuru na Babeli ndio tunazungumza shuhuda za kina nani? Shadrach, Meshach, Abednego na kina Danieli walivyoweza kumshinda huyu mnyama. Ndivyo na watakatifu leo wanapaswa kusimama hivyo kumshinda mnyama. Huwezi ukawa unavutwa vutwa na viela vidogo vidogo, unadanganyiwa hivi, unauza utu wako, unadanganyiwa hivi, unaenda kuanguka katika rushwa, katika zinaa, katika mambo. Wewe ni lazima ujitahidi jina lako liandikwe. Jina lako likiandikwa kwenye kitabu cha uzima, dhambi hazitakuwa sehemu ya kuanguka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watoto wa Mungu. Ukisoma katika Kutoka, ninajaribu kukupa tu picha uone jinsi gani Mungu amejiandaa kuwalinda watakatifu. Yale mapigo yatawaangusha wale ambao si watakatifu, ambao majina. Na ndio maana unasema kwamba kuna watu ambao watakuwa na ujasiri wa kukataa sita sita. Wengine ndio kwanza wanapanga foleni, bwana piga kabisa. Sasa usipige hapa tu, unapiga na mkono wa kulia kabisa. Nataka mtu akiniona asinisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni majina yao hajaandikwa kabisa, lakini wale walioandikwa waambia, mimi hapa baba, kichwa hiki hapa, lakini unipigi alama, nimkose Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ndio majina yao yameandikwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwenye kitabu cha mwana kondoo ndicho kitabu cha uzima. Watu walioandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima wana ulinzi mkubwa walioandaliwa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Ukisoma katika Kutoka, ninajaribu kukupa jinsi gani Mungu enzi kwa enzi ameendelea kulinda watakatifu wake ambao wameandikwa majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Kutoka 8:22 na ile Kutoka 9:26, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. 9:26 Kutoka, katika nchi ya Gosheni peke yake waliokuwa wana wa Israeli haikuwepo mvua ya mawe. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ilipigwa na mapigo 9. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema mapigo yale Hayakuweza kuwafikia wana wa Israeli. Kule Gosheni ilikuwa yaendi. Bwana Yesu asifiwe. Mvua ya mawe ilikuwa inapiga, lakini ilikuwa inasema hapa ni kwa wateule wa Mungu, hapa ni kwa wajamaa wanyang'anyi, piga. Bwana Yesu asifiwe. Mainzi wenyewe walikuwa wakishuka wanasema kule hatuendi. Bwana Yesu asifiwe, lakini huku tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Chura walikuwa wanazagaa, lakini kule Gosheni hawaendi. Bwana anawalinda watumishi na watakatifu wake. Aliwalinda na hatawalinda, hakuna sababu ya kuhofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakuna sababu chawa, si magonjwa, si nini, havikuweza kufika Gosheni. Yaani kama leo tungesikia taarifa ya habari wanasema ya kwamba jamani, tumesikia kwamba watu kule Tanzania wameuliwa wengi, wamekufa, lakini tufanye labda kuna mji fulani kwa wanakaa watakatifu, lakini taarifa zinazosemekana kule katika ule mji wa watakatifu hakuna kilichotokea. Kwanza ndo kwanza wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu atakavyowalinda wateule wake walioandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima. Na ndio maana ninaendelea kuweka mkazo, kuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima ni maisha yako unayoishi. Haleluya. Ishi kinyonge, ishi kijinga leo, lakini ujihakikishie mwisho wa ushindi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ishi kijinga leo. Waga nakumbuka hata wakati fulani tulipokuwa mashuleni. Haleluya. Wakati wenzetu vijana wanaishi kijanja, wanavaa milegezo. Kipindi kile nakumbuka ndio ramu zimeingia, watu wamekaa, yani wamevaa nguo za ajabu. Sisi tulikuwa wajinga, wale wajinga kabisa, tulikuwa tunajifanya wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hatutaki mambo haya, tunaonekana wajinga, wamepitwa na wakati. Lakini ukienda kufuatilia wale waliofuatafuata hayo mambo leo hata maisha hawana. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wamepotea na wengine wameshakufa. Kuna kijana wetu mmoja tulikuwa tunaishi naye pale shuleni pale, wakati fulani tulikuwa tunasoma shule fulani pale Kibaha sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anavuta bangi mpaka akachanganyikiwa. Lakini wale wajinga, Bwana Yesu asifiwe, Bwana akaendelea kutuhifadhi na ujinga wetu. Ishi kama mjinga kwenye dunia leo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwepesi kukimbilia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na hekima kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mjanja, jiulize mara mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba huu sio mtego, maana sisi tumetegwa duniani kama vile mwindaji anapowinda ndege, ndivyo na nafsi zetu zinavyotafutwa. Unategewa hichi, unategewa hichi, unategewa hichi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jitahidi, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu tena kukuletea uendelee, maana maswali haya yamekuwa mazito na baadhi ya watu walikuwa wanyonge kweli, wanauliza jamani, sasa watakatifu watakuwepo siku zile? Mchungaji watakuwepo? Yaani anataka kwamba umwambie hawatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaliwa kufika, lakini utalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na nguvu kama leo unavyoweza kukataa uzinzi. Yaani nakuja mtu anakushawishi uzembe, toka na msichana wako hapa ukizinzi, toka. Na hivyo hivyo utaweza kuwa na nguvu ya kukataa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakutishie bastola, Bwana Yesu asifiwe. Hata wakutishie bunduki, wamba usimwambie wewe piga. Tena usikosee, moyo uko huku, unajua upo huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna baadhi ya watu mioyo iko upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapo kabisa, na tunawaangaliaga si madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa kawaida unakaaga huku, lakini kuna wengine huku hakuna moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamuonyesha kabisa, mwenzenu mimi tofauti, moyo wangu uko huku, piga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tena unipeleke kabisa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ezekieli 9:1 hata mstari ule wa 3 hadi ule mstari wa 6 anasema, kisha haya ni maneno anayopewa nabii Ezekieli. Nabii Ezekieli ni nabii aliyepewa kutoa Kwa habari ya Israeli, wakati ule Bwana anawaambia kwamba nchi itavamiwa na kupigwa, nazo kuta za Israeli zitavunjwa na hekalu la Bwana litaharibiwa, nanyi mtachukuliwa kupelekwa utumwani. Ezekieli alikuwa ni nabii wa nyakati zile ambazo Mungu alikuwa analionya taifa lake Israeli kuyaacha maovu. Ezekieli anasemaje ilipokuwa inakaribia na mpango wa kuangamiza ilikuwa na anasema, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, amuru wale waliosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mikononi mwao. Ukisoma Ezekieli, wanaosimamia mji ni viumbe vitakatifu vya Mungu. Kama hapa Dar es Salaam kuna malaika wanaosimamia mji. Bwana Yesu asifiwe. Kila kanisa kuna malaika wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaviona baharini, unaviona mtoni, kuna malaika wanaosimamia maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hajaiachaga tu dunia hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka wa malaika kwa ajili ya kulinda wale walio wake wasije wakatengenezwa vibaya. Na ndio maana unaweza ukanywa sehemu wakafa wengine mkaambia huyo amepona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini shetani anatega mambo yake. Mstari wa 3 Ezekieli 9, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Hawa ni viumbe wa rohoni, utasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 anasema Bwana akamwambia, pita katika mji kati ya Israeli ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Kuna mtu mmoja wakati nasoma Bible study niliwahi kuambia kabla Mungu hajaiangamiza Israeli na kuwachukua watu kutoka Israeli kwenda Babeli, alama ziliwekwa kwa ajili ya watakatifu. Ziliwekwa. Yaani wale walikuwa wanaumwa kwa wanauliwa kwa upanga, kwa njaa, walikuwa ni wale tu ambao walikuwa mioyo yao haikuugua kwa ajili ya machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba na hao, mstari wa 5, wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake. Yaani kuna mmoja anatia alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Halafu wengine wanakuja nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma, waueni kabisa wazee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Adhabu, mapigo wake yanaanza patakatifu. Kuna watu wengi leo wako patakatifu wa Bwana, lakini hata majina yao bado hayajaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujitahidi na Bwana aendelee kuturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaanza mapigo yalianza patakatifu pa Bwana. Usafi lazima uanzie nyumbani mwa Bwana. Ufunuo 7 mstari wa 2 hata ule wa 3. Nikaona sasa hizi ni siku za mwisho za mapigo. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari Akisema, mstari wa 3, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Hizi ni siku za mwisho. Haleluya. Hizi ni siku za mwisho. Tunaposema kipindi cha mwisho, ina maana mapigo yataendelea, lakini wale waliotiwa muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso vyao hawataguswa. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya jirani pale wanakufa na njaa, wewe uko na chakula cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huko naambiwa bwana, mvua imepiga pale, nyumba imeanguka, imeua watu hawako. Yaani mimi usiku wa siku ya kwanza na mvua ilikuwa imenyesha wakati mimi nakoroma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 17 mstari wa 8 nasoma nayo. Yule mnyama uliyemwona alikuwepo, naye hayuko, naye yuko tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwepo, naye hayupo, naye atakuwepo. Sasa ukiona mnyama anadhihirishwa, hizo ni siku za mwisho, lakini sasa hivi bado hajadhihirika bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anazungumza watakuwepo hata kipindi hiki wale walioandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima hawatamsujudia. Wakati wengine wanamsujudia, wanapokea alama za sita ya sita. Wewe jina lako limeandikwa kwenye kitabu kile cha uzima, hautaweza kumsujudia, maana ndani yako, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumejaa nguvu na uwezo utokao kwa Bwana. Bwana anamthamini mtakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ishi maisha ya utakatifu, ni maisha ya ushindi ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Usilizike katika hatua tu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya wokovu ni hatua ya kwanza kabisa ya mtoto. Kama anaenda shule ndio anajifunza A, E, I, O, U. Wewe piga hatua ya kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maisha ya ushindi na ndio maisha yatakayokuhakikishia ya kwamba Mungu ameliandika jina lako kwenye kile kitabu cha uzima.